Nilisema mambo ya Ndindi Nyoro atapotea kwa muda, atapotea kwa muda. Unajua sasa hivi hayuko kwa serikali na hayuko kwa opposition. Inaenda exactly what I said, exactly what I said. So nilisemaga yeye, Sifuna, Babu, hawa kina Cleopas Malala, I think I mentioned, nilisema hawa watapotea. Alafu watakuja after wao wamepotea, then watakuja. If you think that the current opposition is the one to take over, you are wrong. If you think the current opposition is the one to take over, then you are wrong. Then you are wrong. If you think that the current opposition is the one to take over, then you are wrong. Some people to take over right now wataingia porini, wataingia kichakani, wataingia msituni, watapotea kabisa. Hiyo majina mtaisahau kwa miaka kama 2, 3, 4, and then they will come back. They will come back, and these are the young men. These are the young men, the young men. Kile itatokea, kwa nini nasema Sifuna? Kile itatokea ni kwamba Sifuna vile mnaona anapigana na Ruto sana. These are one people. But right now huwezi ukasema these people they may come together. Huwezi ukatabiri, yani haibashiriki. But kizuizi kikubwa ya Sifuna na kikwazo kikubwa ya Sifuna ni Oburu Odinga. Oburu angekuwa hayuko leo, kelele ya Sifuna ungeisikia. So hapo mbele, hapo mbele hatutakuwa na Oburu. Yeah, hatutakuwa na Oburu. Itakuwa imepita, hapo mbele hatutakuwa na Oburu. So hii itakuja sasa ile makusanyo yatafanywa sasa, makusanyo hivi na hivi, kumkusanya yule, kumleta huyu, kumleta huyu, kumleta huyu, kumleta huyu. Hakutakuwa na hiyo hii makelele na vita, you see? Yeah, na that's why niliwaonya Wakenya kwamba kusiwe na feelings za siasa.